Gilly Bonny Online TV.
Zinakwenda, mchakato utakavyokuwa ukienda, tutakuwa tunaitana na kusema tuko wapi, tunakwenda vizuri na kadhalika, au sio? Kwa hiyo nitaeleza machache kwa sababu ya muda. Mimi nashauri nini? Kwa maana ya conflict of interest niliyoeleza, nilivyokuambia mimi ni mdau wa nini? Wa amani na utatuzi wa migogoro. Kwa maana hiyo mimi najua kusense kwamba kuna kitu usipokikemea, kuna kitu usipokifanyia kazi, huko mbele ya safari kitatusumbua. La kwanza ni uvumilivu. Haya mambo yanahitaji uvumilivu. Nimeshuhudia kwenye mitandao ya kijamii, mwandishi wa habari, lugha za matusi zikitawala. Lugha za matusi zikitawala, na kuna neno naliita arrogance. Arrogance sijui maana yake nini kwa Kiswahili. Arrogance ni ile kumuona Gilbert hafai, de fulani hafai, wewe ndio unayejua, wengine wote wajinga. Tunaita arrogance. Arrogance ni ile unataka kumueleza mtu akamwambia bwana kaa kimya. Hiyo ni arrogance. Naomba nikueleze mzee bwana, can you please shut up and keep. Sijui kama unanielewa vizuri. Arrogance. Ukiendesha hii mikakati kwa matusi itatusumbua. Sasa nimeona kwenye mitandao ya kijamii mbunge wa bunge la jamhuri anatukanwa, anaitwa mjinga. Hakutukana kwa jina. Baadaye nimeshuhudia mbunge mwingine anatukanwa kwa jina kwamba mbunge fulani mjinga mjinga, ndani ya mikutano, ndani ya mitandao. Na wanaotukana ni watu ambao tunawatarajia kwenye michakato hii. Lakini anaita Mtanzania mwenzake mjinga. Mpaka mimi nikaa najiuliza, Gilbert, nani anawapa watu mandate ya kuita watu wajinga? Sasa tusipovumiliana tukaanza kuitana wajinga, huko ngumi zitafumuka. Sijui kama unanielewa vizuri. Lakini nimeshuhudia mtu mmoja anasema kwamba huyu aliyezungumza huyo ana elimu ya ngumbaru. Elimu ya ngumbaru unajua? Julius Nyerere wakati tulipopata uhuru tulikuwa tuna watu walioishapita nani umri wa kwenda shule. Walikwisha pita. Julius Nyerere akaanzisha elimu ya ngumbaru. Unajua maana ya elimu ya ngumbaru? Watu walisoma chini ya mti. Wakafundishwa jinsi ya kuandika jina A, E, I, watu wazima. Mamangu ni mmoja wapo. Wale ngumbaru bwana ndio waliotusomesha sisi. Aliyosomesha Nyerere chini ya mti. Ngumbaru ndio waliotusomesha sisi, babu zetu, bibi zenu nyinyi, baba zetu, mimi mamangu yupo, walisoma chini ya mti. Yao walipoyauza yakakatwa kodi, sijui kama unanielewa. Huyu anayewaita ngumbaru ndiye barabara zilizotengenezwa alipitia kwenda shule, ndio mishahara iliyolipa walimu. Unless aniambie kwamba barabara iliyonipeleka shule mimi nayoita watu ngumbaru, babangu ndiye aliyeijenga. Na mishahara iliyolipa walimu walionifundisha primary, secondary, babangu ndiye aliwalipa mishahara. Kama ni hivyo sawa. Lakini hawa ngumbaru unaoita ngumbaru. Sasa mbona mtu kwenye mtandao anasema watu wanaongea elimu hii hopeless kama elimu ya ngumbaru. Wanatukanwa baba zetu, wanatukanwa bibi zetu, wanatukanwa mama zetu, au sio? Tunaanza kuitana ngumbaru. Tena wanaotukana, nikueleze mwandishi wa habari, ni watu ambao kesho na kesho kutwa, mimi nimekaa kimya tu, watakuja kujitokeza kwenda kuomba kura kwa wananchi. Na clip tutazitoa kwamba nyie ni ngumbaru, mmeitwa wajinga. Anatoka mtu anaanza kudharau elimu za babu zetu, za bibi zetu, za Watanzania. Sio kumdharau Nyerere. Na kuuliza wewe, Nyerere aliyeleta ngumbaru sio kumtukana? Kwamba Nyerere ndiye mjinga? Ni kumtukana. Nyerere amefanya jambo jema kusomesha watu chini ya mti. Elimu ya ngumbaru ile leo unaitukana kwa sababu labda wewe umepata kaelimu fulani. Sijui kama unanielewa vizuri. Sasa hii inapaswa niikemee mapema. Umenielewa vizuri? Na nilikwisha sema kwamba arrogance hailipi. Gilbert, wewe ni shahidi na wenzako hao waandishi wa habari. Kuna watu mnawafahamu huku mtaani. Walikuwa na madaraka na mamlaka makubwa na nini wakaleta arrogance hiyo. Nini bwana? Wewe hujui. Wewe nini wewe? Hey, wako wapi? Na kuuliza wako wapi? Si mnawaona? Wako wapi? Wako kwenye uongozi tena wengine si wako huko. Walikuwa watu wengine yani wewe kaa kimya, unijui mimi? Arrogance. Sasa arrogance zile sio nzuri. Tukiziendeleza katika hii bila kuvumiliana itatuletea nini? Itatuletea shida, au sio? Na niseme jambo moja. Watu wote tuko sawa katika nchi hii, au sio? Tunachotofautiana mwandishi wa habari na wenzako, au sio? Ni elimu. Na elimu yoyote mtu aliyokuwa nayo ni elimu ndogo. Sijui kama unanielewa vizuri. Sijui kama naeleweka. Yaani huyo mtu anayewaambia, anayetukana mheshimiwa mbunge anamuita mjinga, au sio? Anasema eti wewe una elimu ya ngumbaru. Shati lake lichanike, mwambie akalishone, utacheka. Simu yake iharibike, mwambie akaitengeneze. Huyo huyo unamkuta amekaa kwenye benchi kwa fundi simu. Wewe ulitukana ngumbaru?
Fundi simu ambaye baba yake na bibi yake ni Ngumbaru, ndio maana akajua kutengeneza simu. Haya, kiatu chake kitoke sole, mwambie arudishe. Huyu anayetukana wenzake, ndio maana nakwambia elimu unayoijua wewe ni hiyo tu, lakini saa yako hata wewe mwandishi wa habari hapo ulipo ikiharibika huko kwa fundi. Na nywele zako zikishindikana unanyoa mwenyewe. Sasa utasema mimi na elimu mimi, huyu Ngumbaru huyu hawezi kuninyoa. Wewe hujakimbia saluni kwenda kuzinyoa. Suruali yako ikichanika unashona wewe, kicherehani unaiweza. Simu ikifa huko kwenye benchi. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba lazima watu tufanye nini? Tuvumiliane. Na kama watu wamepata bahati, Mwenyezi Mungu amewapa elimu fulani ya uelewa fulani, wa fani fulani, wasitukane wenzao. Tunakwenda kwenye mchakato wa katiba, tuvumiliane, au sio? Tuheshimu mawazo ya kila mtu. Ana elimu gani? Ana uelewa gani? Lakini kila Mtanzania ana haki ya kuheshimiwa na si kutukanwa. Sasa nimelileta hili kwa sababu moja, mbili. Jaji Warioba alipowasilisha rasimu ya pili bungeni, watu walikosa uvumilivu. Walitoka wamegawanyika siku ile. Lakini baada ya lile bunge kuisha, mwandishi wa habari wewe huna kumbukumbu. Jaji Warioba alikaa kwenye ukumbi mmoja kule Dar es Salaam akielezea mambo haya ya rasimu na katiba. Uliwahi kusikia habari hiyo? Akavamiwa, watu wakaumia, akakimbizwa na mabodyguard wake. Au umesahau?
Naikumbuka hiyo.
Unaikumbuka? Walivamia vijana kama 20. Hawataki Jaji Warioba aeleze habari yoyote ya rasimu ile ya pili ya katiba. Mzee yule, waziri mkuu mstaafu, jaji mkuu mstaafu, mzee wa heshima, alivamiwa kwenye mkutano. Ndio maana naleta swala la nini? La uvumilivu. Umenielewa vizuri? Hilo la kwanza naanza nalo kwamba tuvumiliane, tuheshimiane, tukubaliane, twende. Kama mtu ana mawazo hamkubaliani, hamuelewani, twende taratibu, lakini bila kutukanana, bila matusi kwenye mitandao. Kwamba huyu, if somebody is wrong, mrekebishe, msahishe, mwambie I don't agree with you on this. Lakini wewe mjinga bwana, wewe hujui wewe. Hakuna asiye ambaye hajui. Kila mtu anajua nchi hii. Kila mtu anajua. Kwani unawalisha nyumbani kwao, unawatafutia chakula? Kila mtu anafanyaje? Anajua. La kwanza uvumilivu. La pili, Mheshimiwa mwandishi wa habari, niende kwenye kumaliza, ni muda. Kwa leo, kwa maoni yangu. Timing. Time, tunasema time, timeline. Time, timeline.
Line.
Timeline maana yake ni nini? Muda. Je, sheria itabadilishwa? Tuna sheria ile iliyounda tume ya Jaji Warioba na bunge la katiba. Je, tunaibadilisha na inabadilishwa lini? Je, tutaweza kupata katiba kabla ya mwaka 2024? Hii ni 22. Nauliza, sijui. Maana kuna wanaosema tunataka katiba, yani umesikia vizuri? Bila katiba hatushiriki uchaguzi wa 24 25. Hii ni 22, tunaenda kwenye sensa, si ndio? Haya, tumalize tuanze kuandaa hiyo mnaita nini? Kupiga kura. Si lazima tujue kwanza wapiga kura ni wangapi ili tujue nani kakubali nani kakataa kwenye referendum, si ndio? Na lazima tukubali, tujue kwamba tunapigia kitambulisho cha mpiga kura au tunatumia kitambulisho cha uraia, si ndio? Na huenda kuna vitu kwenye content ya katiba mpya, katiba pendekezwa, vikahitaji marekebisho, hasa kufuatia maoni mazuri sana yanayo kazi nzuri sana inayofanywa na kikosi cha mzee Mkandara. Sasa hayo yote yakifanyika, tunao muda huo. Sijui kama mnanielewa vizuri.
Nakuelewa dokta.
Watu wangapi watahojiwa? Wataelimishwa lini? Muda wa kuelimisha watu upo? Watashirikishwa vipi watu? Watashirikishwa vipi? Ndio swali ninalouliza mimi. Watashirikishwa vipi? Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Na hapa namshukuru sana katibu wa itikadi na uenezi wa CCM, Mheshimiwa Shaka Hamudu Shaka. Akihojiwa na gazeti la Mwananchi, Shaka Hamudu Shaka amesemaje? Wananchi lazima washirikishwe kwa wingi, katiba ni ya kwao. Na akasema Shaka Hamudu Shaka kwamba wanasiasa wasiiteke katiba, process ya katiba isitekwe na wanasiasa. Maneno mazuri sana kwa kutoka katibu wangu mwenezi wa itikadi na ni wa Chama cha Mapinduzi. Nampongeza sana Mheshimiwa Shaka Hamudu Shaka, ameeleza vizuri sana. Je, kwa kauli yake hiyo tunao muda? Je, tutahitaji bunge jingine la katiba? Je, referendum au kura ya maoni kama itakuwapo, tutatumia muda gani kuandaa? Na je, tutatumia kitambulisho cha NIDA au tutatumia kadi ya mpiga kura? Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ninachosema mwandishi wa habari ni hivi, huenda tukalazimika kwenda kwenye kitu kinaitwa mini reform alichokifanya Jakaya Kikwete, Mheshimiwa Rais Dokta wa awamu ya 4, kikashindikana pia. Kwamba huenda tukasema hivi, wako wenye maoni hayo, kwamba kwa nini tusijadili tume huru ya uchaguzi, Wingi wa kura za rais, matokeo ya urais kuhojiwa na swala la mgombea binafsi. Tukapeleka hiyo tu peke yake kwenye referendum. Ikapita, tukafanya uchaguzi 24, tukafanya uchaguzi 25, tukaendelea na mchakato wa katiba. Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa dokta.
Kwa hiyo kuna maoni hayo kwamba wende ikawa hivyo.
Sema sema, nakusikiliza vizuri.
Nayasema haya kwa sababu tusije mnasema nini? Tukabamizwa bamizwa na process, watu wengi wakashindwa kushiriki. Matokeo yake itakuwa shida nchini hapa. Tunataka watu wote washirikishwe na iwe shirikishi kama anavyosema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na namshukuru nampongeza kwa hilo, na kama anavyosema katibu wetu wa itikadi na uenezi Mheshimiwa Shaka Hamudu Shaka, na amekwisha liongelea mara nyingi katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Daniel Chongolo. Umenielewa vizuri?
Nakuelewa dokta.
Kwa hiyo hiyo ndio stance yangu moja kwenye uvumilivu na kwenye
Timing.
timing.
Nataka nijue hapo kwenye timing hasa unazungumzia masuala ya wakati, muda nadhani.
Ndio.
Unahisi ni lini ambapo unatamani sasa hili swala lifanyiwe kazi na lifungwe kwa nafasi yako tu kama mchambuzi au maoni?
Tulikwisha kuwa na katiba pendekezo.
Kwa sababu samahani kama hujajibu, kwa sababu kama ni swala la muda dakta, nadhani uliwekwa na watu wengi hawakuamini kama huu mchakato pengine ungesitishwa kwa muda.
Ndio, ndio.
Sasa ikasema umefutwa, ni kwamba kitu kimesimamishwa, kwamba tutaendelea nao kwa mujibu wa mamlaka za serikali, si ndio?
Ndio.
Ni mchakato ambao kama umewekwa pause hivi, lakini upo, utakuja kuendelea.
Ndio.
Muda uliwekwa wakiamini kwamba pengine mchakato ule ungemalizika, lakini mpaka sasa hivi upo. Wakati huo wanasiasa, niweke wazi tu, hasa upinzani wanachachamaa kweli kweli, wengi wamefikia hata hatua ya kwamba hawatoshiriki kwenye uchaguzi. Nitaomba unijibu katika swali hili katika vipengele viwili. Moja, unisaidie sasa ni muda gani ambao unaona wewe ni sahihi, lakini namba mbili, uniambie kama hawa wapinzani kwa maamuzi yao wako sahihi.
Ndio. Ndio.
Naongeza namba tatu. Kama wakishikilia msimamo wao kwamba bila katiba mpya, bila tume huru ya uchaguzi hatushiriki uchaguzi. Chadema wamesema hivyo, wao wametoa tamko kabisa, wao sio fununu tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ina athari gani kwa taifa katika masuala ya diplomasia?
Moja, je, swali la kwanza limesema je, timeline iwe ipi, si ndio?
Na iwe ipi?
Kwamba nafikiri iwe ipi? Timeline itatokana na mapendekezo ya serikali itakayoyaleta kwa watu.
Kwa nini iwe mapendekezo ya serikali isiwe ni mapendekezo ya wananchi?
Huwezi kwenda kwa wananchi bila utaratibu. Tuko milioni 60. Milioni 60 tunawaendea, yani lazima aweko dereva wa gari, lazima gari liwe na dereva fulani. Kwa hiyo ukisema wananchi wote 60 leteni mapendekezo, wanayaleta kupitia chombo kipi? Itakuwa fujo.
Hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo lazima serikali iliyokabidhi, serikali ndio iko madarakani kwa mujibu wa katiba. Serikali iliyoko sasa iko madarakani kwa mujibu wa katiba. Kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo iko kihalali na kisheria. Ndiyo imepewa hilo jukumu kwa sababu ni serikali halali kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo lazima hiyo serikali ituletee timeline ile, ambayo timeline ile bado itajadiliwa, haitakuwa Biblia wala Qur'ani, na watu wataona, si ndio? Hili linawezekana au hili haliwezekani. Ili pale ambapo mambo hayawezekani, si ndio? Watu tukubali kwamba hayawezekani. Tusilazimishe tukaenda kuleta mambo ya nchi jirani. Nchi jirani walipitisha katiba hivyo hivyo, faster faster, ta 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 ta. Kilichofuata ni nini? Wakaenda kujikuta kwamba he, tumesahau hiki, tumesahau hiki, tunakiingizaje? Too late. Wakaleta kitu kinaitwa BBI, Building Bridges Initiative, BBI, ili watibu yale mambo ambayo walienda faster wakayaacha, si ndio? Faster hiyo hiyo BBI ikaenda kupigwa mweleka mahakama ya rufaa chali. Sasa hatutaki twende hivyo, hatutaki watu kwamba nini, nitaeleza baadaye kwamba shida iko wapi, au labda nieleze hapa hapa kabla sijaendelea. Shida kubwa iko kwenye tume huru ya uchaguzi. Yaani hii yote ya kutaka kupushi mambo yaende faster, kuna imani kwamba tume huru ya uchaguzi, jambo ambalo mimi nalikubali na liafiki tu, kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi ndio itakayofanya watu wakashinda uchaguzi. Naomba nirudie kauli hiyo. Hii unaposikia tufanye, yani tume tunaitaka kesho kutwa kabla ya mwezi wa 10. Issue ni kwamba ikiweko tume huru ya uchaguzi, watu wanaamini wanaenda kushinda uchaguzi, jambo ambalo si kweli. Kushinda uchaguzi sio tume. Tume is just a catalyst. Umenielewa vizuri?
Ndiyo issue nzima. Na ndio maana nikasema huenda tukahitaji kuwa na mini reform aliyokuwa amependekeza Kikwete wakati ule, kwamba jamani, tume huru ya uchaguzi hiyo hapo, au sio? Na tunawaomba nyote mnaohitaji mtuambie ifananeje, na kama mnataka wote kuwemo ndani na uchaguzi andaeni nyinyi. Halafu wanakwenda kula nini? Mweleka, kwamba tume tuliandaa sisi na kila kitu tulienda nacho sisi na tumeanguka sisi wenyewe. Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri Dr.
Hujawahi kuona watu wameiba mtihani? Anaiba mtihani, anaonyeshwa maswali yote na anafeli. Kwa hiyo tume, watu hii unaposikia push ya 2024, watu hawaangalii maoni ya wananchi. Hawaangalii wananchi watashirikishwa au kushirikishwa. Wao wanashikilia tunahitaji tume kesho kutwa, tume huru kesho kutwa, wananchi mmeshirikishwa mkushirikishwa, we don't care who are you. Sisi tunataka tume yetu hapa, tume huru. Nyinyi mmeshirikishwa, nyinyi mtakuja kutupigia kura nyinyi. Ndio wanachokitaka, ndio maana yake hiyo. Lakini huwezi kwenda hivyo. Na ndio maana Jaji Lubuva 2015 alisema mkiyachanganya haya na uchaguzi muda jamani hautoshi, na Mheshimiwa Jaji Lubuva alikuwa sahihi. Sawa? Hilo la kwanza. La pili lilikuwa linasemaje? Kwamba
Kwa madai haya ya kwamba Chadema wanasema kwamba bila katiba mpya na tume huru ya uchaguzi hawatoshiriki uchaguzi.
ndio.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.